Al Kheri Online TV. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Ramadhani Mubaraka. Kipindi hiki kinakujia wewe ili upate kuelewa mambo mengi kabisa kuhusiana na mambo ya Ramadhani. Kipindi kilichopita tulielezea mambo ya sheria, kama ulikuwa hufahamu jambo na unahitaji kufahamu jambo la sheria zaidi kuhusiana na Ramadhani, basi usikose kuangalia vipindi vyetu, utaweza kuviona, na wale mlokosa ingieni tu YouTube, vipindi vipo na utaweza kujifunza zaidi. Leo basi tuna mada nyingine. Kabla ya Ramadhani, hii ni Shaaban, tunakuwa tunakuletea elimu wewe mtazamaji wetu upate kutambua, ukiingia Ramadhani uifunge Ramadhani yako kisahihi kabisa, usiwe na maswali, ili haramu, ili halal, hili naweza, hili siwezi. Ndio lengo kubwa la kipindi hiki. Naitwa Ukti Aisha Mpatila, karibu mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekukaribisha, karibu kabisa. Tuko hapa ndani ya Ramadhan Mubarak, na kama kawaida ndani ya kipindi hiki tunakuwa na mtaalamu wetu kabisa ambaye ni mchambuzi wa mambo ya kitawala, mambo ya kiuchumi na kidiplomasia. Si mwingine huyu ni Sheikh Swed Twaib Swed. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Naam, karibu katika kipindi.
Nashukuru sana, nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi kwa mara nyingine tena ndani ya Ramadhani Mubaraka, japo tuko ndani ya mwezi wa Shaabani.
Ndio, ndani ya Ramadhani Mubarak ya Shaaban. Kipindi kilichopita watu walifurahi, walipata elimu na maswali, maoni, natumaini nilikurushia ukaona na umewajibu vizuri zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hatuna mashaka kuhusiana na mambo ya sheria. Waislamu wanaofunga wanajua sasa hivi nini wafanye.
Naam.
Leo Sheikh Swed tunataka tuingie kisaikolojia.
Naam.
Tunaingia katika muda si mrefu tutakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Hebu tuielezee funga na saikolojia, hili likoje kwanza? Kwanza tunapoongea kitu saikolojia tunamaanisha nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Kama nilivyotangulia kuwashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikumbushe kidogo mtangazaji kwamba hapo nyuma inawezekana kuna mtu labda ndio leo amefungulia hakuwepo.
Alipita hapo.
Tuna ukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi kama mlivyokiita kwamba ni Ramadhani Mubarak, kwa maana kwamba tunataka mtu ajiandae kabla hajaingia ndani ya Ramadhani.
Ndio. Ramadhani Mubarak. Ni kweli kabisa.
Kama watakumbuka au ambao hakuwepo, tulizungumzia fiqhi na Ramadhani.
Naam.
Tulikusudia nini katika swala la fiqhi? Ni kwamba lazima mtu ajue kuanzia sasa anapoingia ndani ya Ramadhani nguzo za funga au za hiyo swaumu ni zipi? Vitu vinavyobatilisha swaumu ni vipi?
Ni vipi?
Vitu ambavyo haviruhusiwi kufanywa ndani ya Ramadhani au ndani ya swaumu ni vipi? Lakini ni mambo gani yafanyike mle ndani?
Kweli kabisa.
Hayo yote ni mambo ya kisheria. Unaweza ukawa umefunga lakini ukajikuta umeharibu. Unaweza ukajikuta umeharibu saumu wakati ambapo hujikurudia tena. Kwa hiyo badala ya kuyajua haya kwenye masomo ambayo wanasema kwamba kuna madarasa ya Ramadhani, unajua yataendeshwa sana madarasa ya Ramadhani, lakini sasa yale madarasa yanakusaidia wakati wewe tayari umeshajiandaa kuingia ndani ya Ramadhani.
Sana tu. Na unakuwa unaifunga Ramadhani yako huku ukijua sahihi kwamba nafunga hiki ni si sahihi, hiki ni sahihi.
Kwa hiyo hiki nikiwache, hiki nikifanye. Kwa hiyo ni vizuri sasa hata jana kuna pahala nilipokuwa nikakaribishwa kuzungumza, nikamwambia hivi, sasa hivi ndo wakati wa kutembea na simu kiganjani.
Ndio.
Tafuta YouTube, uliza faida ya Ramadhani. Tafuta YouTube, tafuta shekhe yoyote unayemkubali. Tafuta shekhe yoyote unayejua atakueleza kitu na ukakielewa, ili utakapoingia ndani ya Ramadhani uingie hali ya kuwa uko kamili.
Kweli.
Usije ukaanza kuelezwa habari ya vinavyobatilisha saumu ukiwa na ndani ya mwezi 7 tayari umeshaharibu saumu za siku 6, sijui utafanyaje, na adhabu za saumu ziko hivyo.
Kweli.
Sasa baada ya kutoa utangulizi huo, nieleze kitu kinachoitwa saikolojia.
Naam. Mada yetu ya leo tunazungumzia kuhusiana saikolojia. Ramadhani na saikolojia liko vipi hili?
Wanasayansi hasa hawa modern Muslim educators ambao wamechunguza na kufanya utafiti, yani saikolojia ni ile hali au tabia yani akili inailazimisha, yani inaunda hisia ziende kwenye vitendo.
Ndio.
Yani ndio saikolojia.
Saikolojia.
Yani akili inatengeneza mfumo ambao utaulazimisha au tunasema zinatengenezwa hisia inayokuja kulazimisha kwenda kwenye tabia na vitendo. Kwa nini tunaiona hii ni muhimu? Unajua, mtu akiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima ajiandae kiakili kwamba mimi nilikuwa nakunywa chai asubuhi na viporo, au nilikuwa nakunywa kahawa asubuhi na kashata au na tende. Akili ijue hivyo kwamba ndani ya mwezi mzima nitakuwa siwezi kuipata, hutopata tabu, kwa sababu akili ikitengamaa itatengeneza hisia za mwanadamu kuingia kwenye tabia. Kwa maana hiyo tabia yako itakuwa umeridhika.
Ndio.
Kwa hiki ni kitu muhimu kuliko vitu vyote wanavyovifikiria watu, kwa sababu kama hujaitengeneza akili yako ikakupeleka kwenye vitendo, ndio utapata matokeo mabaya ya mfungaji. Nimesema ndani ya saumu, ukiangalia fiqh inavyoeleza, kuna vitu viwili. Kuna kuwa na nia ya kufunga, lakini kuna kujizuilia kula na kunywa kuanzia kabla kujapambazuka, kwa maana ule mwisho wa kula daku mpaka jua linapozama, kwa maana ya magharibi, muda ambao unatakiwa ufuturu. Sasa ukiangalia kutwa nzima kuna mambo mengi sana yanafanyika wakati ambao sio wa Ramadhani. Kuna kula, kuna kusalimiana, kuna kukosa mpaka wa mazungumzo, kuna kuwa na tabia ya utani mwingi, kuna kuwa na idhikari za hapa na pale, mara unaziacha. Unaona? Sasa akili lazima uitengeneze kwamba wanasema this is a golden chance, kwamba ni wakati ambapo ukifanya moja unalipwa 10. Inawezekana sisi wengine hatujaelewa kwa nini watu wanafanya sana ibada ndani ya Ramadhani. Wanafanya ibada sana ndani ya Ramadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe katengeneza hicho. Kwa sababu aliposema ukifanya moja unalipwa 10, maana yake anataka watu tupupie kwenda kufanya ibada.
Ndio.
Sasa katika hali ya kawaida, ili wewe uweze kukaa vizuri, hebu ifanye akili yako ijue sasa utakapokuwa umeandama mwezi wa Ramadhani. Kwanza kwa wale wanaokula daku ambao huko wana watu wa mashekhe watatueleza umuhimu wa kula daku, labda yule ambaye daku hilo inamdhuru, maana kuna watu wengine hawezi kuamka na kula daku. Lakini kwa wale ambao daku haikudhuru, daku ni baraka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tule daku, tena tuicheleweshe kula daku. Sasa jitengeneze kisaikolojia kwamba mimi leo baada ya mwezi kuandama nitalala, lakini nitaamka kula daku. Umeona? Yaani kisaikolojia huo unajua hivyo, akili kishakaa hivyo, tabia, mwili, yani hata bila kuweka alarm utashtuka tu. Hiyo ndio psychology, ndio psychological hiyo. Yaani huyo ndo mwana saikolojia. Sasa unatakiwa ujitengeneze hivyo. Lakini ufahamu kwamba yale matukio yote yaliyokuwa yanafanyika asubuhi, sasa hutokuwa nayo. Hutopata tabu asubuhi, kwa sababu tayari akili yako imeshajengwa katika mazingira ya kwamba huna jambo lolote utakalolifanya asubuhi la kunywa chai, la kunywa kahawa, maji, uji na kitu chochote kile. Kisaikolojia ukiwa umefanya hivyo, yani mtu akikuona, hata we mwenyewe akili yako na mwili wako ulivyokuwa umeshakubaliana na akili, sawa, umetengeneza hisia za kukubali, maana yake utaonekana kama vile umeshakunywa kahawa na wewe mwenyewe utajisikia raha. Lakini mchana lazima upate lunch, jioni lazima upate hiki, hivyo hivyo jitengeneze hivyo. Lakini jingine ni kwenye ibada.
Japo tutakuja kwenye swala la ibada kiibada na Ramadhani au na swaumu.
La kiibada zaidi.
Lakini hii tunakuja kisaikolojia kwamba baada ya kufuturu lazima ufahamu kuna sunna ya kusali tarawehe.
Ndio.
Akili itengeneze hivyo. Ukitengeneza hivyo, futari yako itakuwa ni nyepesi, ikuwezeshe kutochoka na kwenda kusali tarawehe. Kiwezekana uje uongezee, kisha ulale, uamke ufanye ibada hivyo. Ukijitengeneza hivyo, akili ukitengeneza hivyo kwamba hii ni Ramadhani ambayo siku zingine baada ya magharibi huwa naendelea na shughuli zangu, naenda kijiweni, naenda kucheza, naenda kupiga story. Sasa hiyo unaiondoa katika fikra, unasema sasa kwamba kumbe baada ya magharibi sasa hamna cha kijiwe tena, ni kuondoka kwenda kujiandaa kwa ajili ya tarawehe, pengine kwa wale ambao wanaishi kwenye sehemu za joto wapate kukoga ili warudishe nguvu zao upya. Manake ukishinda bila kula na kunywa, manake ukila na kunywa utachoka tu kwa vyovyote vile.
Ndio.
Yaani kiafya lazima uchoke, kwa sababu ule mwili unashangaa kuona vitu ambavyo haujazoea kutwa nzima mara vimeingia. Kwa hiyo hata ile system of digestion itakuwa inaenda slow, na ikienda slow maanake wewe na wewe unakuwa ni slow. Sasa itakusaidia wewe kujenga akili na hisia kukupeleka kwenye tabia ya kuzoea. Unakuwa na tabia ya kuzoea. Sasa baada ya magharibi napata futari kidogo na kunywa chai, alafu baada ya hapo jamani, hii sasa naiweka au niweke, alafu unaenda kwenye baada ya Isha unapiga tarawih zako rakaa 23, unakwenda mpaka rakaa unazozitaka wewe za tarawih. Baada ya hapo unarudi. Lazima ujijenge kisaikolojia. Usipojijenga kisaikolojia, mwezi mzima utapita bila kusali tarawih.
Hapo hapo Sheikh Swedi, kuna mtu anatuangalia, anajiuliza, umesema tujijenge kisaikolojia na sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani.
No.
Ni muda gani sahihi hasa mtu anatakiwa aanze kujijenga kisaikolojia kuhusiana na swaumu?
Yaani kama inawezekana kuanzia aliponisikiliza mimi hapa, kuanzia sasa.
Kuanzia leo hii.
Unajua kwa nini nasema kuanzia sasa? Maana sielewi huyu ataisoma lini. Unaona, kuna mwingine ataitizama siku 7 kabla ya Ramadhani, kuna mwingine anaitizama siku 15 kabla ya Ramadhani, mwingine siku 2 kabla ya Ramadhani. Immediately utakapoipata ujumbe huo ukiupata
Lakini labda mtu kwa mfano, ndio maana mimi naona kama tukapoa zile tuanze kujijenga kisaikolojia, hata zile sunna tulizopoa za Rajab, Shaban, Ramadhani pia niyo.
na ukitaka hapo umegusa kitu ambacho kina umuhimu. Ndio maana kauli ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa anhuma anasema kwamba alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wa Shaabani kana kwamba haji kuacha kufunga.
Ndio.
Lakini kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kufunga, hakuwa anafunga sana ndani ya Shaabani. Lakini inayokubalika na iliyozoeleka ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga sana Shaabani. Sasa ile katika hali ya kawaida unakuta na yenyewe inajenga kisaikolojia. Kwa mfano wale wanaofunga saumu za Jumatatu na Alhamisi, au waliofunga ndani ya Rajabu, au waliofunga katika masiku kadhaa yale meupe ambayo yanajulikana kwamba ni masiku meupe. Hawa watu kisaikolojia wako vizuri sana, kwa sababu akili yao imeshasafirisha hisia, zimeshaingia kwenye tabia. Tena akili inalazimisha tabia. Yaani ukitaka kujua ile akili inatengeneza, inahamasisha hisia mpaka inaenda kwenye tabia, na tabia ikienda inaenda kwenye vitendo vya kimwili. Kwa hiyo mtu yule anayefunga akifika Jumatatu anaanza kuwa na wasiwasi, hivi kwani kesho kuna nini? Kumbe ni Jumatatu, na yeye akili yake imeshakaa kwamba Jumatatu lazima afunge.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hichi ulichokisema ni muhimu zaidi. Na ndani ya Shaabani ndimo tunatakiwa tufunge walau, tumeelekezwa funga siku 3 kabla, siku 3 katikati, siku 3 karibu na mwisho wa Shaabani. Hii pia na yenyewe ni mbinu ya kujitengeneza kisaikolojia.
Hebu Sheikh Swedi tuambie uhusiano uliopo kati ya swaumu na mambo ya kisaikolojia. Kuna uhusiano gani hapa?
Uhusiano uliopo ni, unajua swaumu sio jambo jepesi kama tunavyoliona. Unajua Mwenyezi Mungu aliweka kula na kunywa throughout 24 hours. Sasa usilione kama ni jambo jepesi kukaa bila kula na kunywa Mchana mzima, kutwa nzima, sio jambo la kawaida. Jambo lolote ambalo abnormal, ambalo sio la kawaida, lazima akili uitengeneze, itengeneze uhusiano wa hicho unachokwenda kukifanya, ili mwili na mwenendo wako ukubaliane na ile kitendo. Vinginevyo ndio utaona watu wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wamejawa na hasira, wana matusi, ni wakorofi, yani mpaka unamgundua kabisa huyu jamaa kafunga.
Kweli. Unasema ukafunga huu
Yani mwenye unamhurumia anakuwa na hasira, huyu hajajitayarisha kisaikolojia.
anakuwa na hasira za ajabu.
Yani ile somu akili haijamuandaa kuingia kwenye somu.
Mtu kaingia tu bu, mwezi umeandama kaanza kufunga.
Yani lazima ufunge kwa sababu ni wajibu, huwezi kula mchana.
Ndio.
Sasa unafunga huku unafunga kwenye mateso, unaona. Lakini pia kuna watu wana njaa sana. Mmoja wapo ni mimi. Yani mimi nasumbuliwa na njaa hujawahi kuona. Yani ni mtu ambaye na vinjanja, na zamani niliwahi kuugua vidonda vya tumbo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimepona. Lakini ukiniambia habari ya kutokula nasikia moyo unaenda mbio, yani napata tabu.
Uelewi kabisa.
Sasa mtu kama huyu, na wapo wengi, lazima utengeneze akili yako ikubaliane kwamba njaa itauma, lakini utafunga mpaka jioni, utakaa bila kula wala kunywa mpaka jioni, utarelax. Utarelax. Na hili jambo wakilifanya wenyewe watajua. Na kama unaona jambo linakupa tabu, tafuta wanasaikolojia, watakushauri. Kwa sababu haya sio tu haya tu, hata mgonjwa. Mfano mtu ana ugonjwa ambao hauponeki, ana ugonjwa ambao ni donda ndugu, ushaona, wanamwambia huu ugonjwa ulionao utakufa nao. Kisaikolojia unamwambia utaishi kama watu, utaishi vizuri, utakula, utaenda kwenye mikutano, utaenda kazini kwako. Akijenga akili, akahamasisha hisia, tabia itakubali.
Kaenda kule.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana ugonjwa wa ukimwi lakini huwezi kugundua. Ana TB huwezi kugundua. Ana kansa huwezi kugundua, kwa sababu psychological, yani yeye akili ameshaitengeneza kwamba hili ni jambo langu, kwa hiyo niende nalo.
Umekubali.
Kwa hiyo na Ramadhani lazima ulitengeneze hii Ramadhani iwe ni jambo. Wapo watu ambao hawasumbuliwi na njaa. Unaona? Hawa wana kasoro moja ambayo wao wanadhani ni nzuri. Ukiwa unashinda na njaa hali ya kuwa hujafunga, huoni tabu. Ndivyo hivyo hivyo ukiwa ndani ya Ramadhani utashinda na njaa, hutopata tabu kama vile. Lakini sasa kama hujaitengeneza akili yako ikajua hii ni ibada, ndio utakapopata hasara.
Ukaona ni ya kawaida.
Yaani ndio kama vile unaposhindaga mara zote, mimi njaa hainisumbui bwana. Mimi njaa hainipi tabu. Hapana. Lazima ujue kwamba ile ilikuwa haikupi tabu ni kipindi cha kawaida. Sasa jijenge kisaikolojia kwamba tabu hii ninayoipa hii leo sina tabu, lakini niko ndani ya kibano cha Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ndio saikolojia.
Sheikh Swedi, tunaona kuna faida, kuna hasara na kuna changamoto mbalimbali zinatokea. Hebu tuambie hasara ambayo mtu ataingia kufunga tu hajajiandaa kisaikolojia, anapata hasara gani?
Kama ulivyosema, kiukweli ni kwamba kila kitu kina faida na hasara zake. Kwanza faida ni kama hizo tulizozisema, ni kwamba mtu ana relax tuseme, sijui nitumie lugha gani. Yaani ni mtu ambaye anaona ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Yaani kutu alikuwa anashinda anakula, anakunywa, anafanya hivi. Lakini hutopata tofauti yake wakati alipokuwa anakula na kunywa na wakati ambapo hali wala hanywi. Ijapokuwa kimaumbile watu wengine tunakuwa dhaifu kimwili, unamuona kabisa anapepesuka. Lakini tunachokizungumza hapa kisaikolojia, sio kiafya.
Ndio.
Yotofautishe vitu hivi.
Kisaikolojia na kiafya ni tofauti. Na afya kuna mada yake maalum tutakuja nayo, funga na afya pia itakuja hiyo mtazamaji.
Ni vitu
Hii leo ni kisaikolojia.
Saikolojia ni uhusiano kati ya akili na tabia. Kwa hiyo unaweza ukawa na manguvu, lakini akili yako na tabia zako tukaona wewe hujaandaliwa kisaikolojia.
Na watu wengi sana kinachowaharibu ni Kutokuwa sawa kisaikolojia.
Ndio maana yake.
Atambua huyu mbona yuko hivi, hayuko sawa kabisa kisaikolojia.
Hicho ndio kitu kama hicho. Yani hubananishi kwa sababu akili lazima ihamasishe kuingia kwenye tabia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe kama unakwenda negatively, unaona utakuta mtu ana mihemuko. Kwa hiyo hasara ambayo tunaweza tukaisema katika suala zima la saikolojia, kama mtu anaingia ndani ya Ramadhani, ni zile zile hasara ambazo kama mtu amepatwa na jambo alafu hajaitayarisha akili iendane na tabia au na mwenendo na vitendo, ni ile ile tu kama ilivyokuwa ndani ya Ramadhani. Nitakupa mfano. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mawaidha mengi sana yanayohusiana na mambo ya Mungu.
Ndio.
Kuna makatazo mengi. Kana kwamba unaweza ukafikiri, kwani siku zote na miezi yote haya mambo hayakuwepo?
Ni kweli.
Kwa nini hatuambiwi? Lazima ujitayarishe kisaikolojia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani hilo ndio tofauti. Sasa wewe ukiingia mle utakuwa unakejeli watu. Utamuona anakejeli. Kwani kuna tofauti gani? Kula ni kule kule tu. Chakula cha usiku mnakula usiku, chakula cha mchana mnakula jioni. Huyu akili yake hajaiseti.
Haijaiseti bado.
Unaona? Kwa hiyo anaweza akau-disqualify, yani akauondoa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani kana kwamba Mungu alichokiweka kikawa hakina maana. Hiyo ndo hasara anayoipata. Lakini jingine, tabia yake inaweza ikabadilika kwa sababu ana njaa, ana kiu na hajajiandaa kisaikolojia.
Kama mkali, mkorofi.
Kwa hiyo anakuwa na majibu ya ajabu ajabu. Yaani mtu anasema, yule leo amefunga, saumu yake leo imemwamkia vibaya. Unajua yule ikifika saa 8, hebu muendeeni taratibu. Akili yake inakuwa sio nzuri. Huyu hajajiandaa kisaikolojia. Na hata kama utapata ghadhabu, kwa sababu wakati mwingine enzymes zile ndani ya tumbo tutakuja kuona wakati wa afya, katika afya na saumu, kuna wakati inaamsha ile asidi inapodondoka kwenye tumbo, inaamsha hasira.
Na somo.
Ukiwa umejiandaa kisaikolojia utasema, hapana, kumbe hapa nimefunga. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akikufanyia baya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga, labda akataka kuonyesha dalili ya kutaka kupigana au akakupiga, unamuomba Bwana, mimi nimefunga, kwa maana hutakiwi kurejesha.
Ndio.
Huyo mtu kajiandaa kisaikolojia. Lakini huyu anayepigana, kutukana, kufanya nini, hajajiandaa.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hujajiandaa.
Maana yake hajui tofauti iliyopo kati ya mwezi wakati wa swaumu na wakati ambapo sio wa swaumu.
Wa kawaida.
Hiyo ndio namna pekee unaweza ukaielezea hasara ya mtu ambaye hajajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo utakuta ghadhabu, utakuta mwili wake, lakini kuna mwenendo na tabia, lugha zake. Ukimgusa kidogo tu, yani kisha kasirika, anaweza kajihimili kabisa, kajikaba asitoe maneno mabaya, lakini jinsi jicho atakalo kuangalia unajua huyu angetoa tusi fulani. Yani unamtafsiri kabisa, unasema huyu angetoa tusi fulani, huyu alikuwa hajajiandaa. Unatakiwa ujichekeshe. Nitakupa mfano, tunapokuwa nchini Saudi Arabia kwenye hija, pale kwenye tawafu ni mahali ambapo pana msongamano wa hali ya juu sana mno.
Ndio.
Yaani mnakanyagwa au mnakanyagana na wewe unakanyaga wenzio katika hali ambayo lazima ukasirike.
Ndio.
Sasa ukitaka kujua watu ambao hawajajiandaa kisaikolojia,
Wanakuwa wakali.
anakasirika mpaka anamsukuma.
Jamani.
Yaani huko kwenye Alkaba, Alkaba ndio ile pale.
Jamani.
Yaani unaizunguka, pengine mtu anaigusa na ubavu wake au ameishika hivi. Alafu yule amekuja bahati mbaya amemkanyaga. Yule mtu anakasirika kweli kweli mpaka anasumuka, anamwambia haji haji hajati, hebu acha. Yule hajajiandaa kisaikolojia, hajajua kwamba anaenda mahali pana msongamano, hajajiandaa kwamba hija ina watu wengi, hajajiandaa kuna watu wana jazba ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hayo mambo ukiyataraji kwamba yatatokea, huwezi kugombana na mtu. Kwa hiyo kwa ufupi, sijui kama nimeeleweka. Hiyo ndo hasara ya mtu ambaye hajajiandaa kisaikolojia, kwamba inamtoa, mnasemaga mudi yani anakuwa sijui kuna mudi mbaya, yani hayuko sawa, yani unamgundua kabisa kwa tabia.
Yaani anakuwa hayuko sawa na wenzie. Hii saikolojia hata ni muhimu sana ile somo hata kwenye maisha ya kawaida.
Ila
Mtu kama uko sawa kisaikolojia.
kuna mwingine labda amefanya biashara, amepata hasara kubwa sana. Kama hajajiandaa kisaikolojia kwamba kuna siku atapata hasara, huyu mtu hamtasemezana, hamtasalimiana. Sio tu hilo, ya ajabu kabisa.
Au anaweza akafanya mambo ya ajabu tu.
Au hawa wanaume hawa wengine wanasemaga Anaenda na kerwa na mke wake, labda mfano, mimi sijajua kwa upande wako, lakini anakerwa na mke wake.
Ndio.
Basi akija huko msikitini, akija wapi, hasira zote za mke wake zinakuja. Angekuwa amejiandaa kisaikolojia kwamba kuna wakati mke mnacheka na kuna wakati mke mnatofautiana, asingekuja na akili ile.
Naambizana. Twende Sheikh Swedi, tunamaliza kipindi mwisho, unawaambiaje watazamaji kwa ujumla?
Mimi nawaomba na kuwasisitiza wajiandae na Ramadhani, na Mwenyezi Mungu akiwajalia akaingia ndani ya Ramadhani, wasizipoteze fursa zilizoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hizi ni once per year, yaani ni mara moja katika mwaka.
Wajiandae na Ramadhani. Ndio.
Mle ndani kuna Lailatul Qadri, mle ndani kuna visimamo, mle ndani kuna itikafu.
Na vitu vingi sana.
Vyote hivi tutakuja kuviona Ramadhani na ibada tutakuja kuviona.
Mimi namalizia, tujiandae vizuri na Ramadhani kisaikolojia. Tujiandae vizuri kisaikolojia. Tunajiandaa vipi? Mengi zaidi umeyasikia hapo. Sheikh Swaib ameelezea vitu vizuri zaidi. Kama una maswali, una maoni, namba hiyo hapo chini inapita, uliza swali lako, basi Sheikh Swedi moja kwa moja ataweza kukufahamisha. Najua tuna mambo mengi sana ambao mtazamaji anatakiwa ayafahamu.
Naam. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, mpaka muda huu tumemaliza kipindi chetu, sina tena la ziada. Naitwa Ukhti Aisha Mpatila, mpiga picha wangu kwa siku hii ya leo alikuwa ni Sadi Juma, bila kusahau producer wa kipindi hiki Abdallah Matotola. Asante na kwaheri. Unaangalia Al Kheri Online TV.